Leo tunabaguana vitu vingi sana. Unaweza kumsaidia mtu kwa sababu umemwona ni mwenzako, unaweza kumsaidia mtu kwa sababu umeona mwenzako ni dini moja mnaabudu pamoja. Unaweza kumsaidia mtu kwa sababu umeona ni ndugu yako. Lakini wengi, mtu anaweza kaja kwako sio ndugu yako, anahitaji msaada. Kama kweli umebeba pendo la Kristo, my dear friend, utagundua let me show love to him. And that makes us different from the other people. Kwa sababu we carry Jesus, we carry love of God. Tumebeba upendo wa Mungu, tumebeba Yesu. Atakapokuja mtu ambaye hamjui Yesu, tena tungetakiwa most of the people ambao tungetakiwa tuwatendee sana, tuwasaidie sana ni wale ambao hamjui Yesu. Ili from them, from that love you make them to have relationship with Jesus. Unawa create, unawavuta karibu na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unajikuta, na ndio maana kanisa muelewe kitu kimoja, kuwa makini sana. Ni bora huyu ambaye ameokoka hajui udhaifu wako, sawa, kigombana huyu na huyu mmalizane wenyewe, lakini kuliko wewe unayesema umebeba Yesu unagombana na mtu ambaye hajaokoka au unasusana naye. Hicho kitu kikimbie kabisa, kwa sababu umefunua udhaifu kwa watu ambao unajua utawafungia mlango hata kama msikio huyu Mungu tena. Atasema Mungu gani huyu? Watu wa namna gani? Wengi tumewaharibu hivyo. Na haya yangetakiwa yafanyike ndani ya kanisa kama ni udhaifu, tubeba sisi wenyewe kwa wenyewe yafanyike ndani ya kanisa. Lakini tunapoufunua kwa wengine ambao hawamjui Kristo, what make them to come to Christ? Kitu gani kitaweza kufanya waje kwa Yesu? Ni ule upendo tunaoonyesha, sio? Lakini kwa sababu ya madhaifu, kwa sababu ya doctrine ambayo hatufundishi sawa sawa, tutaenda kule kwa sababu tumetoka kanisani. Kanisani tutakaa kama watu wema. Tukienda nje ya kanisa tutaonyesha madhaifu yetu yote, tutaenda klabu, tutacheza na ambao hawajaokoka, tutajifunua kule, tutaruka ruka. Alafu siku ukiwa katikati yao, akipita mtu akamwambia Bwana Yesu asifiwe, sasa pale ndio utajifanya mtakatifu. Alafu wote wanajua asema wana anoi. Unajua kuna kitu cha kuanoi, yani ile kwa dharau, naye mbona tunarukaga naye disi? Wale umewazuilia mlango. I'm telling you, hamna kitu kibaya kama hicho kwa Mungu. Mungu atakuhukumu sehemu kubwa sana, kwa sababu ulikuwa unajaribu pretend unaishi kama wa Mungu, alafu ukawafungia wengi mlango sana. Hakuna tofauti na Mafarisayo na Masadukayo ambayo waliacha pendo la kweli, wakaacha kitu ambacho ni pendo, wakaacha kitu cha rehema, wakaacha huruma ya Mungu, wakahubiri fungu la 10 na sheria ya Musa, wakasimamia sheria, wakaacha vitu vingine vyote. Hakuna tofauti na huyo mtu, pendo tena hamna. Sasa hiyo hapo ni sehemu, hapa ni sehemu ambako tumepoteza wengi wanakuja kwa Kristo Yesu. Ni bora hakupigi usimtende chochote huyo mtu, ni bora hakuharibia usimtende chochote, bora hakudhulumu usifanye chochote. Atafikiria mara mbili mara tatu, atasema lakini yule jamaa ana upendo. I'm telling you, mashuhuda ni wao wenyewe wanaona, hata kama hata ndugu zetu. Kwa nini tunafundishwa mara nyingi? Biblia inasema akikunyang'anya kanzu, akipiga shavu la kushoto, mrudishie. Amaanishi, yani kitu anachoelezea ni hicho sasa, kwamba by any means try to defend yourself, usimuonyeshe udhaifu wako, usimrudie. Hallelujah.